Keep me true, Lord Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true, Lord Jesus, keep me true.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Leo nataka niwaambie kidogo juu ya uchaguzi wa nchi ya Kenya unaokaribia. Kwenye ule ulimwengu wa kiroho, nilichukuliwa nikapelekwa mpaka kwa mmojawapo wa wanaogombea nafasi ya urais nchini Kenya. Alikuwa amevikwa mavazi ya kijani. Njia ya kuingia kwao ilikuwa ni ndefu na ina ukoka wa kijani. Ukoka kama wa maeneo wanayopenda kucheza golf. Baada ya kutembea kwa muda kidogo katika ile njia ya kuingia kwao, tulifika nyumbani kwake, mimi pamoja na wenzangu. Lakini tulipoingia ndani ya fence, sio ndani ya nyumba. Tulipoingia ndani ya fence, kwa sababu huko nje kulikuwa ni kama msitu wenye ukoka. Tulipoingia ndani ya fence, wahudumu wa mgombea huyo wakaambiwa watuletee chakula. Lakini walipokuja tulipokuwa tumekaa, wakatukataza kuagiza chakula chochote cha Kikristo au kinywaji chochote cha Kikristo. Wakatukataza kuwaambia kitu chochote kinachomhusu Yesu. Wakati tukiwa bado tunawaza tutaagiza nini, chakula gani au kinywaji gani ambacho sio cha Kikristo, macho yangu yakafunguliwa. Nikaona waliokuwa wakihesabu kura wamemaliza kuhesabu kura. Halafu macho yangu yakachukuliwa yakapelekwa Ikulu. Nikaona kile kijiti cha utawala kilichokuwa mkononi mwa yule anayetawala hiyo nchi sasa kikiondolewa. Akapewa yule ambaye anatakiwa kumkabidhi atakayekuwa amepata kura nyingi. Lakini yule aliyekuwa anaongoza kwa kura nyingi alikuwa amevishwa mavazi ya njano. Nilipouliza mavazi haya yanawakilisha nini, nikaambiwa ni ishara kuwa kama wakimkabidhi hicho kijiti cha utawala aliyoongoza, aliyekuwa amevikwa mavazi ya njano, hatakuwa na nguvu ya kutosha kukishikilia hicho kijiti cha utawala kwa muda aliopangiwa ili kuiongoza nchi ya Kenya. Hatakuwa na nguvu za kumsaidia kuitawala nchi ya Kenya kwa kipindi ambacho atapewa. Wakataka kumpa aliyekuwa amemfuatia kwa wingi wa kura, ambaye ndiye alikuwa ametualika nyumbani kwake. Lakini Malaika anayetuongoza kwenye huu ulimwengu wa roho akasema, kama wakimpa huyu wa pili aliyevaa mavazi ya kijani kile kijiti cha utawala, atawageuka Wakenya baada ya muda katika kipindi cha utawala wake. Nataka kurudia tena. Kama wakimpa aliyeongoza kwa wingi wa kura, aliyevikwa mavazi ya njano, hatakuwa na nguvu za kukishikilia kile kijiti cha utawala na kuiongoza Kenya katika kipindi chote alichopewa kuiongoza nchi ya Kenya. Lakini kama wakimpa anayemfuatia kwa wingi wa kura, ambaye kwa nje anaonekana kama ni Mkristo lakini sio Mkristo, anaonekana kama anamtafuta Mungu lakini kiuhalisia hamtafuti Mungu, anaonekana kama ni wa Mungu lakini si wa Mungu, baada ya muda mfupi, miaka kadhaa baada ya kutawala kwake, atawageuka Wakenya. Atawageuka Wakenya. Nilipoyaona hayo, roho yangu ikalia sana ndani yangu. Roho yangu ililia sana ndani yangu juu ya nchi ya Kenya. Baada ya kuyashuhudia hayo katika ule ulimwengu wa kiroho, roho yangu ililia sana kwa ajili ya taifa la Kenya, kwa sababu huu mwaka tuliouanza, huu mwaka tulioingia ni mwaka usio na tafsiri. Narudia tena, huu mwaka tuliouanza ni mwaka usio na tafsiri. Roho yangu ililia sana kwa sababu ya taifa la Kenya, kwa sababu huu mwaka tuliouanza, mwaka 2022, ni mwaka usio na tafsiri. A year without definition.
Keep me true, Lord Jesus, keep me true. There is a race that I must run, and there are victories to be won. Give me power every hour to be true. Hallelujah, keep me true, Lord Jesus, keep me true. Oh, keep me true, Lord Jesus, keep me true. Because there is a race I've got to run. There are victories I have to give me power.